Washington DMV tomorrow. Tunaweza tukawa tupo Watanzania wengi sana huku ughaibuni, lakini tunaojishughulisha na biashara ya muziki ni wachache sana. Basi kati ya hao wachache tushikamane kulisukuma gurudumu katika kufikia malengo na si kuchekana. Sanaa imeajiri watu wengi sana, ikiwemo mimi. Na sijui ningekuwa nani ama wapi sasa hivi bila hiyo sanaa. Tuheshimiane, tuiheshimu na kuithamini kama wenzetu. Tujitahidini kuwapushi walio nyumbani kuja na kutafuta soko la nje kwa pamoja. Tukiwekeza nguvu zaidi huku mbele tunaweza fanikiwa, na si kumwachia mtu mmoja ama wawili na kuangalia wanapokosea tu na si wanapopatia. God bless Swahili Nation, God bless Tanzania. Afa kama ameweka emoji za kushukuru. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Sio maneno yangu, haya ni maneno ya mtu mzima Romy Jons ambaye pia ni kaka wa damu wa aliyekuwa meneja wa zamani au aliyekuwa boss wa zamani wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir all the way from Mtwara, Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbali pewa na wazazi, lakini wengine tunapenda kumuita Diamond Nyange, na kuna timu fulani ambayo inapenda kumuita Sadala. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Romy Jons ameweza kuposti ujumbe huu baada ya kuwa zimeendelea mbilinge mbilinge ambazo zinahusisha upande wa Harmonize Monenga Jeshi Tembo, nazungumzia KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na timu ya pili nazungumzia WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ni kwamba mbilinge mbilinge hizo zimeweza kuendelea baada ya show ya kwanza ya Harmonize ambayo alifanya Ohio, haikuwa na watu, lakini WCB waliweza kuongea maneno mengi tofauti tofauti ambayo watu wengi hawakuweza kufurahishwa nayo na wakasema ngoja tusubiri Diamond Platnumz akienda nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho bila kufahamu ni kwamba siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufanya show yake Atlanta, na kikubwa ni kwamba show iliweza kupata watu kwa kiasi chake, na tukiachana na ule utim team, yani nimekuwa nikipenda kuita Uaristote, Ubaba Levo, Uwechibaba, lakini Ujuma Lokole na Dr. Kumbuka, yani ule uchawa chawa na utim fulani, ni kwamba show ya Diamond Platnumz iliweza kujaza. Lakini kikubwa pia ambacho bila kufahamu ni kwamba pia mtu mzima Jeshi mapema leo atakuwa na show yake ambayo ataifanya pale, itakuwa ni maeneo ya Los Angeles na itakuwa ni kwenye tamasha la kuweza kusherehekea miaka kadhaa ya uhuru wa Uganda, kutoka kwamba Uganda tunafahamu kwamba walipata uhuru wao tarehe 9, ilikuwa ni tarehe 9 Oktoba mwaka 1962 kutoka kwa Britain. Kwa hiyo wanaenda kushangilia uhuru wao wakiwa na mtu mzima Jeshi. Bana, sasa huenda Romy Jons ameweza kuandika ujumbe huo kutokana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Kwanza mapema leo zimeweza kutokea mbilinge mbilinge tena kutoka kwa photographer wa mtu mzima Diamond Platnumz, azungumzia mtu mzima Lukamba pamoja na timu ya Konde Gang ya mtu mzima Harmonize. Sasa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Lukamba, na huenda hichi kitu mtu mzima Romy Jons amekiposti kulingana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Sasa mtu mzima Lukamba ambaye ni photographer wa mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, kupitia katika Insta story ya ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: clip za sound check mnadanganya umma, tulia tuwanyooshe. Sitaweza kumalizia hilo neno, lakini in short ngoja nimalizie. In short utaweza kujisomea mwenyewe, ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Lukamba. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mtu mzima Jablant pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram pia kaja akasema kwamba kuna kitu ambacho amekisema, yani ujumbe ambao unaashiria kwamba Marekani sio kila mtu anaweza kaja na akaweza kufanya show. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na huenda ndio maana mtu mzima Romy Jons ameweza kuchukua ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwashauri kutokana kwamba wote ni wadogo zake, na as you know kwamba mtu mzima Romy Jons ni mmoja kati ya ambao amesustain kwenye game kwa muda mrefu. Tunakumbuka kabla Diamond hajatoka mwaka 2009, Romy Jons tayari alikuwepo kwenye game huko akiwa anafanya rap music, lakini pia akiwa anafanya na DJ na utangazaji na vitu fulani kia hizo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao ni wakongwe katika game la muziki wa Bongo Flava na anayo experience ya kutosha ya kuweza kushauri wadogo zake, na wazungumzia kina Lukamba na wazungumzia kina Jabulani pale ambapo wanakuwa wameenda kombo, bila kumsahau hata mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around, lakini kikubwa pia Tegemea kwamba utaweza kuchangia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza na kushabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na kumbuka tayari shajiunga na Family Media na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukiyastahili utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale mainfo yote makali. Sasa kikubwa ambayo inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi mapema leo, as I told you before, anaenda kufanya show yake Los Angeles, na itakuwa ni show yake ya sita kwenye ziara yake kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, huku akitegemea kufanya show nyingine ambayo ataifanya Oktoba 15 na hii ataifanya Idaho, lakini Oktoba 22 atafanya show yake Minnesota, Oktoba 23 atafanya show yake Syracuse, New York, na tarehe nyingine zitaendelea kutangazwa kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkader all the way from Mtwara, Tanzania, huku akiwa bado ni hitmaker wa ngoma ya Ticha, moyo kati ya mapiano ambazo zinazidi kufaa poa mpaka nazama mitamboni. Ngoma ya Ticha imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, huku watazamaji zaidi ya milioni 5 wakiwa wameitazama ngoma hiyo. Likes zaidi ya 67 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo. Dislike 4300 zimeweza kuidondokea ngoma ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo ambayo inafahamika kama Ticha, huku ikiwa imedondosha kwenye YouTube channel ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments zaidi ya 9600 zimeweza kuhusika kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkader all the way from Mtwara, Tanzania. Kwa unaweza kuona the ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wana impact kubwa this time around katika game ya muziki wa Bongo Flava. Ni mmoja kati ambao wamekuwa wakiachia hit, lakini wamekuwa wakifanya mambo makubwa. Nazungumzia vitu vikubwa sana kama kuwasaini wasanii chini ya lebo yake, nazungumzia kina Ibrahim na Mpunga, wengi tukifahamu kama Ibla, wasanii kama Angela the Black Queen, watu kama akina Country Boy, Country Wheels, wengi wakipenda kumuita Gaddafi, lakini kuna watu kama akina Kill pamoja na Chidi, mmoja kati ya vijana ambao walimeibuka kutoka katika lebo ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vina happen this time around kutoka katika upande wa KMW, kutoka tunamsubiria The Black Queen, namzungumzia Angela aweze kuachia EP yake muda wowote kuanzia sasa. Lakini pia video ya Kill pamoja na Harmonize ya ngoma ambayo inafahamika kama Ni Wewe, moja kati ya ngoma ambazo wameziachia wiki mbili zilizopita, kwamba video inaweza ikadropishwa muda wowote, na Harmonize ameshaonyesha viashiria vya wazi vya kuweza kuachia ngoma hiyo. Sasa nategemea kuna vitu vingi ambavyo vina happen na ambavyo umeweza kuvinotice. Utaweza kunidropishia vitu hivyo kupitia katika comment section, lakini usisahau kwamba kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na kwamba tarisha jengo na Metal Media na yale mainfotainment yote makali utakuwa ukiweza kuya access. Bana, mimi sina mengi, lakini ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.